Kwa majina naitwa Sura Nyembo, ni mkurugenzi mtendaji wa Drug Abuse Prevention Organization DAPO. DAPO ni asasi ya kiraia ambayo ina nyumba ya upataji nafuu ambayo wengi hufahamu kama Sober House. Ni taasisi ambayo inatoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Tunasaidia jinsia zote, wanawake pamoja na wanaume. Na DAPO ilianzishwa mwaka 2021. 2021 mpaka sasa tuna karibu miaka 4 na tumeshaweza kusaidia watu zaidi ya 500 kuweza kutengemaa. Lakini pia DAPO ina huduma za kuweza kutoa elimu. Tumeshaweza kufika katika shule mbalimbali katika manispaa yetu ya Kigamboni, lakini shule mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini huwa tunawafikia madereva wa bodaboda, tunaenda katika vyuo, lakini pia tunamfikia mtu mmoja mmoja, lakini wakati mwingine huwa tunaenda katika maofisi. Kikubwa tunatoa elimu hii ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, ili kwa wale ambao hawajajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya wasiweze kuweza kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Tumesaidia kundi kubwa sana la kiwilaya, lakini tumesaidia kundi kubwa sana la kimkoa, lakini tumesaidia kundi kubwa sana la kitaifa, maana huwa tunaenda wakati mwingine katika media mbalimbali ambazo zinatumika au zinaweza kusikilizwa au kuonekana katika Tanzania nzima. Na mimi ni mmojawapo wa mwanaharakati huyo, lakini na uzoefu wa huduma hii ya kuweza kuwasaidia waraibu zaidi ya miaka 11, ambapo niliweza kuanza kutoa huduma nikiwa katika taasisi nyingine tofauti tofauti, na mpaka pale 2021 nilipokuwa na nafasi ya kuweza kuungana na wenzangu na kuweza kuja kuianzisha DAPO. Kwa ni mchango wangu ni mkubwa sana katika jamii kwa kuweza kutoa elimu juu ya athari zote zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, lakini mchango wangu ni mkubwa pia katika jamii kwa kuweza kuokoa vijana wenzangu katika changamoto hii ya uraibu na kuweza kurudi kuwa watu wenye manufaa au kuweza kuwa na utengemao kutoka katika gereza hilo la utumwa au kwenye uraibu huo wa dawa za kulevya. Sababu kubwa kwanza na uzoefu wa zaidi ya miaka 11 kwenye huduma hizi za kuweza kuwasaidia waraibu, lakini kuweza kusaidia jamii kiujumla, kwa sababu huwa natoa elimu kama nilivyoweza kuzungumza hapo awali. Na kigezo hasa cha mimi kuweza kuchaguliwa katika hii tuzo ni ile hali ya kuonyesha harakati, kuweza kuonyesha kile ninachokifanya katika jamii, kwa sababu nawafikia watu mbalimbali, kwa hiyo mchango wangu unaonekana katika jamii. Lakini pia nimeweza kuwasaidia watu wengi ambao labda wanaweza wakawa ni picha ya matumaini katika jamii, kwa sababu huduma zetu sisi zinaonekana kwa macho. Mtu anapokuja katika ile hali, familia yake inafahamu kwamba amemleta ndugu yao au kijana wao katika hali ya namna gani, na anapotoka basi wanaweza kumuona huyu mtu yuko katika hali ya namna gani. Tumeweza kuwasaidia watu wengi, wengine sasa hivi tumeweza kuwarudisha katika vyuo wanasoma, lakini wengine sasa hivi wanafanya biashara mbalimbali, wamefunguliwa biashara mbalimbali au wameweza kuwezeshwa na ndugu zao biashara mbalimbali. Kuna wengine leo hii let's say kama hapa Kibada na watu karibu 6 au 7 ambao walikuwa wanazagaa zagaa tu kwenye mastendi pale. Walikuwa wanazagaa zagaa kwenye mastendi, na kila mmoja alikuwa anawaona ni watu wa namna gani. Wakati mwingine walikuwa wanachukua vitu vidogo vidogo katika mitaa na kuweza kufanya mambo tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, uraibu humfanya mtu awe na zile tabia ambazo hazistahili katika jamii. Kwa hiyo leo kama mtu kama huyo ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza hata ukisahau kitunguu ana uwezo wa kuweza kukichukua, leo anaweza kuweza kuaminika, amepewa bodaboda mpya na kuweza kuendesha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, si kitu ambacho labda kinazungumzwa tu kwa maneno. Sisi mara nyingi vitendo zaidi vinaongea kuliko maneno ambayo tunakuwa tunazungumza. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa sana katika jamii, kwa sababu hata hao watu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanatuletea ndugu zao, wanatuletea watoto wao na tunaweza kuweza kuwasimamia. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuweza kuzungumza mbele ya media, ni kwa sababu ya kuweza kulinda maisha ya mtu binafsi, lakini tunasaidia, tuna mchango mkubwa katika jamii na jamii inaweza kuona kwa macho. Sasa hivi nawania tuzo ya East African Youth Business and Investment Expo 2025 katika kategori ya Health Impact in the Community. Nawania tuzo hiyo katika kategori hiyo. Kwa kawaida wanaume, si katika soba yangu tu, katika takwimu sehemu zote zinazodili na matibabu inaonyesha idadi ya wanaume ni wengi zaidi, na hata hapa kwangu wanaume ni wengi kuliko wanawake, na rika hasa ni kutoka katika miaka 19 mpaka miaka 26, 27. Kwa sababu sisi tunaona wanaoanza kuweza kuingia katika utumiaji wa dawa za kulevya wengi huanza kuweza kuingia kuanzia miaka 14, lakini nyumba ya upataji nafuu haipokei mtu aliyekuwa chini ya miaka 18. Kwa hiyo ninaposema kuanzia miaka 19 it means kwamba ni yule kijana ambaye tayari katika ule mwongozo ambao tumepewa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, tumeweza kuweza kuifanyia kazi katika namna ya kuweza kumpokea mtu kuanzia miaka hiyo 19 na kuweza kuendelea, lakini hasa katika rika hii ya katikati miaka 19 mpaka 26, 27 ndo kumekuwa na idadi kubwa ya wagonjwa ambao tunakuwa tunawapokea.
Na labda mtu akitaka sasa kupigia kura anakupigiaje?
Katika namna ya kuweza kunipigia kura mimi Sura Nyembo, mimi mwanaharakati ambaye nimejitoa kuweza kuisaidia jamii yangu ya Kitanzania. Nimejitoa kwa moyo mmoja mwenye mapenzi na jamii yangu. Kama umeguswa na huduma yangu, kwa sababu wanaotaabika mitaani ni kaka zetu, wanaotaabika mitaani ni baba zetu, wanaotaabika mitaani ni watoto zetu, wanaotaabika mitaani ni majirani zetu. Wewe Mtanzania ambaye unaguswa na huduma yangu, na kama unavyofahamu sasa hivi tatizo la dawa za kulevya limekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nimejitoa katika moyo mmoja, moyo wa dhati katika namna ya kuweza kupambana, kuweza kuipambania jamii yangu. Miaka 11 ni midogo na nahitaji motisha yako zaidi katika namna ya mimi kuweza kuendelea na harakati. Namna ya kuweza kunipigia kura mimi Sura Nyembo, nenda katika akaunti yetu ya Instagram ya dapo_organization. Nenda katika bio pale utakuta kuna linki mbili. Linki ya kwanza utakapoweza kuibonyeza itakupeleka Instagram. Weka like tu, mimi inanitosha na mchango mkubwa sana kwangu. Na linki ya pili itakupeleka katika ile fomu ambayo ipo katika Google. Utabonyeza pale Sura Nyembo, utashuka chini ya fomu kabisa kule utasubmit. Utakuwa umenipa motisha na nitashukuru sana mchango wako, na daima nitaweza kukuombea Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi, unaweza kama una ndugu, jamaa au rafiki ana matatizo ya uraibu, unaweza ukanipigia simu namba 0673204332. Lakini sio tu ndugu ambaye unaweza ukawa na ndugu ambaye ana uraibu, hata wewe mwenyewe kama unahitaji kuweza kupata uelewa zaidi juu ya elimu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, unaweza kuweza kunitafuta pia. Lakini hata ushauri tu, kama kuna jambo lolote ambalo linahusu elimu juu ya dawa za kulevya, basi unaweza ukanitafuta pia. Lakini pia kituo chetu kiko Kigamboni block 15 Kibada. Karibuni sana.